Katika majukumu ya shirika la viwango Tanzania, yani TBS, jukumu la kuangalia swala la usalama wa chakula ndio liondolewe TBS.
Mm. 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 Mhm.
Liondolewe TBS na lirudishwe Wizara ya Afya.
Mm.
Nilisema hivyo kwa sababu TBS imezidiwa, inaelemewa na vitu vingi.
Mm.
Yaani TBS hiyo hiyo inaangalia magari, hiyo hiyo inaangalia matairi, hiyo hiyo iangalie mabati, hiyo hiyo iangalie misumari, alafu hiyo hiyo pia iangalie na usalama wa chakula.
Mm.
Usalama wa chakula ni kitu nyeti sana. Ile ni afya ya umma, na mwenye mamlaka ya masuala ya afya ya umma ni Wizara ya Afya.
Mm.
Na sehemu nyingi duniani best practice, yani jinsi ambavyo inatakiwa kuwa, ni kwamba chakula na madawa vinaenda pamoja, kwa sababu chakula kinaweza kikawa dawa na pia kinaweza kikawa sumu.
Mhm.
Ndio maana utaona hata pale awali ilikuwaga ni TFDA, Tanzania Food and Drugs Authority.
Sawa sawa. Mm.
Na Tanzania ndio ilikuwa kati ya nchi ambazo hata nchi za Afrika Mashariki mpaka nchi za Afrika zilikuja kujifunza kwetu namna ya kuweka mamlaka ambayo inaangalia chakula na dawa.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi swala la chakula limepelekwa TBS, wakati mwenye dhamana na mamlaka kwa kuangalia masuala ya afya yako Wizara ya Afya.
Mhm. Mhm.
Na hata sasa hivi ukienda pale utakuta, mimi na mfano halisi kabisa, na ndugu yangu aliagiza bajaji. Hizi bajaji zenye zilikuwa kuna wakati zilikuja zile bajaji ndefu. Sasa zile bajaji zikawa ilikuwa zilivyoingia watu wa TBS wakaenda kuzikagua. Sawa?
Mm.
Katika wale waliokwenda kukagua zile bajaji walikuwepo pia vijana ambao wamesoma masuala ya food science, yani masuala ya chakula. Unaona sasa mkanganyiko unakokuja.
Mm.
Na bajaji zile baadaye zilipata ajali moja baada ya nyingine, kumbe zilikuwa zinatakiwa sijui zifanyiwe modification, sijui zifanyiwe nini ili zikae sawa. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba hata vijana ambao wanatakiwa wafanye kazi hizo wamepangiwa majukumu ambayo hata sio ya kwao.
Haiwahusu.
Kwa hiyo kwa nikiwa kama mdau wa lishe na usalama wa chakula, swala la usalama wa chakula linapaswa liwe chini ya Wizara ya Afya.